President wetu juu ametutengenezea hii barabara.
Hata mashamba yetu sasa itakuwa na value, na hiyo tumeshukuru sana.
Sisi ndio tuna build hii country. The future is in our hands.
Yote haya kwenye KBC Channel 1 Ijumaa saa 2:30 usiku.
Kutanguliza kwa kauli kullukum ra'in wa kullukum mas'ul an ra'iyatihim, yani kila mmoja ni mchunga na kila mmoja ataulizwa kuhusiana na kile ambacho amekichunga.
Tutaleaje watoto wetu? Je, twawalea vipi watoto wetu? Je, watoto wetu wana maadili ama je, watoto wetu wana adabu ama watoto wetu wana tarbia nzuri?
Ili kupata sikiza tune hii ya Romans chapter 8 verse 39, bonyeza star 811 star 965 hash.
No power in the sky above or in the earth below, indeed, nothing in all creation will ever be able to separate us from the love of God that is revealed in Jesus Christ our Lord. Romans chapter 8 verse 39.
Ili kupata sikiza tune hii ya Romans chapter 8 verse 39, bonyeza star 811 star 965 hash.
The Amazons. Get out of here and fight for the love that we share.
What are you doing? Let go of me! Please help me!
I want to question you about the death of Julio Flores.
This man will explain to you the real reason why your mother fled from the country many years ago.
You will have to leave Los Dianas.
So we left her at home.
What? Is she by herself?
Yes.
The Amazons.
We take it on at the right time.
Honorable Musalia Mudavadi.
The Honorable Mutahi Kagwe.
Chief Justice Martha Karambu Koome.
This is KBC, is the voice of Kenya.
Asking the right questions.
I don't know how it made you feel as speaker who is presiding over a house where members can be compromised with 10,000 shillings.
We keep our guests comfortable, a mission to ensure our audience gets a complete story.
For a few hours or so, I thought this is it. My end has come.
If really we want an end of this pandemic, we must fight.
Our goal, to tell it as it is for the benefit of our viewer.
And I'm sure we will have good discussions.
All right.
That will make probably your viewers understand KDF better.
With 21 radio outlets.
During a live interview on KBC TV, Chief of Defense Forces General Robert Kibochi.
Jaji mkuu kwa mara ya kwanza katika mahojiano yake ya kipekee na runinga ya KBC Channel 1.
And two TV stations covering over 90% of the entire country. The message always gets home. KBC, the home of on-air TV interviews.
Jumanne njema mpenzi mtazamaji, popote pale unapoitegea runinga ya KBC, karibu sana. Sasa ni wakati wa kipindi cha Kurunzi Mashinani ambapo tunaangazia taarifa kutoka katika maeneo mbalimbali humu nchini mtazamaji, na vilevile kukupa taarifa za moja kwa moja pindi tu zinapojiri. Na karibu sana, mie naitwa Nancy Okware na mfasiri kwa upande wa ishara anaitwa Lensa Odingo. Na basi mtazamaji, tunaanza taarifa hizi na taarifa iliyojiri hapo jana ambapo afisa wa polisi katika eneo la Kabete aliwapiga risasi watu watano akiwemo mkewe na kisha baadaye kujitoa uhai kwa kujipiga risasi. Na hivyo basi, ili tupate taarifa zaidi na maelezo zaidi kuhusiana na yale ambayo viongozi waliozuru eneo hilo wamesema, tunaungana na mwanahabari wetu Ruth Wamboi ambaye amekuwa akifuatilia taarifa hiyo tangu mwendo wa asubuhi. Ruth, ikiwa unanipata, hebu tupe maelezo, ni kipi ambacho kinaendelea kwa sasa hivi na pengine viongozi ambao wamezuru eneo hilo wamesema nini kuhusiana na tukio hili?
Asante sana mwenzangu Nancy Okware ukiwa pale kwenye studio. Tuko hapa kwenye kituo cha polisi cha Kabete ambapo mkasa wa afisa mmoja kutoka kituo hichi ulitokea, ambapo aliweza kuua watu watano, mkewe na yeye mwenyewe. Kwa jumla afisa huyo aliua watu 7 ikiwemo yeye na mkewe. Ni kisa ambacho kimehuzunisha wakazi sana na ambacho kimechangia kwamba wanabodaboda wameandaa maandamano kutoka eneo la Mountain View kuelekea hadi hapa kwenye kituo hiki cha Kabete kulalamikia jambo hili ambalo limefanywa na afisa huyu. Haijajulikana bado, kulingana na OCPD ambaye aliongea nasi muda mchache uliopita, hakijabainika kwamba ni vipi ama ni kipi kilichangia afisa huyu kufanya kitendo kama hichi. Na uchunguzi kulingana na OCPD Francis Muthui anasema uchunguzi unaendelea ili kubainisha ni nini haswa kilichangia afisa huyu ambaye inabainika kwamba jana usiku ni yeye ambaye alikuwa kwenye zamu na aliingia kawaida. Amekuwa ni afisa ambaye ni mpole na ambaye anafanya kazi yake kwa uadilifu sana, na jana jioni ikawa kwamba ni yeye yuko zamu wakati wa usiku, akaingia vizuri sana akaanza kazi yake alipofika wakati wa usiku kuanza zamu, lakini alikuwa na silaha, manake kama afisa ukiwa kwenye zamu lazima uwe na silaha. Akachukua silaha yake na akaingia kwenye zamu. Kilichochangia kuenda kwa nyumba yake baadaye na kuua mkewe na kisha kuondoka kutoka kwa kituo hichi ambako tuko sasa cha Kabete na kuelekea mbele kidogo pale sehemu ya Mountain ambapo alifanya mauaji mengine ya watu watano, bado hakijabainika na ni kitendawili ambacho tunangoja kiweze kuteguliwa. Narudisha kwako Nancy Okware, na tutaendelea kufuatilia taarifa hizi kwa kina ili tuweze kuwaletea watazamaji wetu kwa kina kwa taarifa zetu zijazo. Kwako Okware.
Naam, shukran sana mtazamaji. Huyo ni mwanahabari wetu Ruth Wamboi ambaye anatukujia kwa njia moja kwa moja kutoka katika eneo la Kabete, ambapo bila shaka anatueleza kuhusiana na kisa cha hapo jana usiku ambapo afisa wa polisi anasemekana kumuua mkewe, akaenda akaua watu watano wakiwemo wahudumu wawili wa bodaboda na baadaye akajitoa uhai. Na hivyo basi kulingana na taarifa kutoka kwake OCPD wa eneo hilo Francis Muthui ni kwamba uchunguzi bado unaendelea, manake wanasema ya kwamba alikuwa ni afisa ambaye alikuwa ni mwadilifu na ya kwamba wakati ambapo kisa hicho kilitokea alikuwa kwenye zamu, kumaanisha ya kwamba alikuwa na silaha yake. Vilevile viongozi wengine ambao wamezungumza ni pamoja na mbunge wa eneo la Westlands Tim Wanyonyi. Bila shaka mwanahabari wetu Ruth Wambui atazidi kufuatilia taarifa hiyo na maelezo zaidi atakuwa anatupa kwenye taarifa zetu mwendo wa saa 7 kamili. Lakini sasa tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba viongozi wa kaunti za Samburu, Baringo na Turkana wameibua wasiwasi kuhusu ongezeko la visa vya wizi wa mifugo licha ya kuwepo kwa maafisa wa usalama waliojihami na wanajeshi katika kaunti hiyo. Viongozi hao walibainisha kwamba tofauti na siku za nyuma ambapo mifugo walioibiwa wangepatikana, hali hiyo sasa imebadilika na hakuna mifugo waliopatikana. Haya yanajiri huku ikibainika kuwa hali ya ukame inayoendelea na kusambazwa kwa silaha ndogo ndogo kumezorotesha hali ya usalama katika kaunti hizo kame.
Government, the county governments, and also the non-state actors. And therefore, when we are coming here, we are just looking at the policies that guides These conflicts, because pastoralism is one way. We are actually conflicting because of these shared resources like grass, water, and the rangeland. And
make sure that the project works is just to ensure that you understand the potentials for flare-ups, the triggers for these conflicts within these different regions, whether it is as a result of the patterns in terms of availability of pasture, water, and other needed resources for livestock. You have to do this so that you are able to identify them and respond to them.
There was the traditional or the cultural practice of cattle raids, etc. But now aided with small arms and light weapons, we are seeing that worsen. And with the climate change and drought affecting these communities, we are, for example, seeing the kind of clashes we've seen in Laikipia in the recent times. So communities, when hard hit with drought, lack of pasture and water, being pastoralists, they are forced to move, to migrate, because mobility is a key factor in pastoralism. So when they move, and depending on whatever land tenure system they come across as they move, anything that tries to inhibit that movement then often leads to conflict.
Wenyeji wa eneo la Kiwanja Ndege wamelalamikia kazi duni ya mwanakandarasi aliyepewa zabuni ya kukarabati barabara katika eneo hilo. Wamesema kuwa mwanakandarasi huyo ameshindwa kutengeneza mabomba ya kuondoa maji yanayotoka kwenye maeneo ya nyanda za juu ya kaunti ya Meru.
Imekuwa ikinyesha katika maeneo ya ngazi za juu yanayopakana na kaunti ya Meru. Maji yalibubujika katika nyumba za wenyeji wa eneo la Kiwanja Ndege katika kaunti ya Isiolo na kusababisha uharibifu wa mali.
Hayo maji yameathiri maisha ya watu wengi, watu wamelala kuhangaika kutoa maji kwa manyumba zao. Tunaomba kaunti tujibike.
Wenyeji walioathirika wamesema kuwa mwanakandarasi ambaye amekuwa akikarabati barabara katika eneo amekuwa akitumia vifaa duni ambavyo vimesababisha uharibifu wa barabara.
Wale wanahusika wakuja watusaidie na watuangalie, kwa sababu sisi hata kulala tulilala na njaa. Hata ukienda unga ile tulikuwa tumeweka stoko yenyewe ilienda na maji.
Kile mimi ningeomba ni ya kwamba maji haya yafungiwe to the extreme corner ile ambayo iko pande ile ya kwa Msento Lentare, ielekeze pande ya Kiwanja Ndege kwa sababu hakuna watu kwa uwanja, maji indureniwe pande hiyo.
Wenyeji wanataka hatua za haraka na serikali ya kaunti kumshurutisha mwanakandarasi huyo kuharakisha kukamilishwa kwa mradi huo.
Kwamba jumla ya vijana 100 walijitokeza kupimwa virusi vya HIV na ugonjwa wa ukimwi wakati wa mashindano ya soka katika shule ya msingi ya Kanamkemer mjini Lodwar yaliyoandaliwa na serikali ya kaunti ya Turkana na shirika lisilo la kiserikali la Youth Unite and Talk ili kutoa uhamasisho kwa vijana kuhusu janga hilo. Mshirikishi kuhusu ugonjwa wa ukimwi na magonjwa ya zinaa katika kaunti ya Turkana, Samuel Pulkol, alisema kuwa vijana huathirika zaidi kutokana na virusi vya HIV, magonjwa ya zinaa na mimba za mapema. Kikao hicho cha uhamasisho kiliandaliwa wakati ambapo kaunti ya Turkana imenakili asilimia 42 ya visa vipya vya maambukizi miongoni mwa vijana wa umri wa kati ya miaka 15 hadi 24. Afisa mkuu wa afya katika kaunti hiyo Jane Ajele aliwahimiza vijana watumie mbinu za kujikinga ili kudhibiti ueneaji zaidi wa magonjwa ya zinaa na mimba za mapema. Timu ya Rocks of Kanamkemer ilishinda Super United mabao 2-0 kwenye fainali.
Zimekuwa nyingi sana, teenage pregnancies, na pia maambukizi mapya ya HIV imeonekana iko juu sana kwa mayouth. Kwa hivyo Unitalk nafikiri wamefanya sisi kuwa na event ya kuweza kuongea, na tunajua kwamba tunaweza kusimamisha teenage pregnancies na new HIV infections.
Na mtazamaji, tukiingia kwenye ile taarifa kuhusiana na ule mkasa uliotokea katika eneo la Mwingi ni kwamba gavana wa kaunti ya Kitui Charity Ngilu ameziomba familia zilizoathirika kutokana na mkasa wa ajali katika mto Enziu Kuwa na subra, akiwaahidi kuwa watapata usaidizi kutoka kwa serikali ya kaunti na vilevile serikali kuu. Kufikia sasa miili 32 imezolewa kutoka kwenye mto huo.
Agency team that was put in place by both the national government, county government, administration, police, now DCIO has come in for identification purposes. The doctors, today we are being supported by doctors from Kenyatta, pathologists. The support that we are waiting from the national government is now to help those who have lost their loved ones, and the support is going to come. And this will be done as soon as we have completed identifying the people. The DCIO has been here, they have taken their fingerprints, and they are going to identify positively that this is the person who is called so-and-so, because that is the only way to go.
Na bila shaka mtazamaji, tunazidi kutuma pole kwa familia zilizoathirika kutokana na ajali hiyo. Na sasa tukiingia kwenye masuala ya elimu, ni kwamba hali ya wazazi kuwataka watoto wao wajiunge na vyuo vikuu imetajwa kuwa kikwazo kwa vijana wengi kujiunga na taasisi za mafunzo ya kiufundi kupata ujuzi wa kujitegemea maishani. Mwalimu mkuu wa taasisi ya mafunzo ya kiufundi ya Mugatsi huko Nambale, Kenneth Agoi, alisema kuwa taasisi mpya ya mafunzo ya kiufundi zinang'ang'ania kuwashawishi wanafunzi wajiunge navyo. Chifu mkuu wa eneo hilo Gerishon Wandera aliashiria kwamba wanawatumia watawala wa eneo hilo kuhamasisha jamii kukubali masomo ya kiufundi na kuwashauri wazazi kuwaruhusu watoto wao wajiunge na taasisi hizo.
Chuo chetu cha Mungazi Technical and Vocational College ni chuo muhimu sana ambacho tungelipenda kupeana taaluma kwa wanafunzi wetu ili watokapo kule nje wakishamaliza masomo watatumia ujuzi wao kuanzisha kazi yao wenyewe.
Wazazi na wakaaji wa eneo hili pamoja na zile environs za karibu waweze kupatia watoto nafasi, wale wako na alama za kufanya diploma ama certificate course zile zinapeanwa hapa, waweze kufika hapa ili wapate ujuzi wakiwa hapa hivi.
Mtazamaji, sasa tuzamie siasa kidogo, ambapo baadhi ya wabunge wa Amani National Congress wamepuuzilia mbali madai kuwa kiongozi wa chama hicho Musalia Mudavadi ataungana na naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha kuwania urais cha uchaguzi mkuu mwaka 2022. Mwenyekiti wa Khwisero Christopher Aseka alisema kuwa Mudavadi atakuwa mwaniaji wa urais katika uchaguzi huo.
Kufikia leo tunajua ya kwamba Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi atagombea kiti cha urais cha Jamhuri la Kenya. Na kama hatagombea atatuonyesha mwelekeo mahali tunaye. Mahali ambapo hatuwezi enda ni kubeba wheelbarrow tuletee watu wa Hussein. Nataka niwasihi viongozi wenzangu ambayo ni wabunge wenzangu, mambo ya kushurutisha Musalia Mudavadi waachane naye. Kama wako na mipango ingine ya kwenda Sugoi, waanze kwenda mape.
Kwingineko ni kwamba viongozi kutoka Naivasha wamegawanyika kuhusu sehemu ya kujenga shule ya Junior Secondary katika mfumo wa masomo wa CBC. Wengine wamependekeza madarasa hayo yanaweza kujengwa kwenye ardhi ya shule za upili, huku wengine wakisema swala hilo ni ngumu kuafikiwa kutokana na ukosefu wa nafasi, kwani kumeibuka kuwa zaidi ya 50% ya shule katika eneo la Kisumu hazina ardhi ya kutosha ya kujenga madarasa ya Junior Secondary.
The principal.
Tunapata watoto wetu hata leo saa hii imepunguka kwa sababu
Ni kila mtu sasa ajitahidi Na serikali ilete pesa sana sana ya kujenga darasa. Kama hii shule ile madarasa iko hapa already haziwezi tumika, they are condemned officially.
Ministry ije ijue iseme ya kwamba hii madarasa kama inajengwa itakuwa wapi, ama ni madarasa ile ilikuwa existing na itakuwa wapi. Huwezi kuambia mtoto ambaye amemaliza primary school tena umwambie ati arudi primary school in the name of junior secondary.
Na basi mtazamaji, baada ya taarifa hiyo, mie nafika kwenye tamati ya Kurunzi Mashinani, lakini bado hatujamaliza kupasha, manake nitakuwa narejea baada ya muda usiokuwa mrefu katika kipindi cha Tamrini, ambapo leo hii tutazidi kuangazia maswala ya elimu, hususan kuhusiana na pendekezo lake waziri wa elimu Profesa George Magoha na vilevile Dr. Fred Matiang'i wa usalama wa kitaifa kuhusiana na haja ya kurejesha viboko shuleni. Je, huo ndio mwelekeo na hiyo ndio suluhu? Tutakuwa tunaangazia hayo yote. Nitakuwa nazungumza naye Jasper Ondimo ambayo ni mkurugenzi katika shule ya Saika Highway Academy, na vilevile tutakuwa naye Tom Nyambeka ambaye ni mwalimu mkuu Al Ansaru. Bila shaka tayari wako kwenye studio, ni mjadala ambao haungependa kuukosa, lakini kwa sasa tumefika kwenye tamati ya Kurunzi. Mie naitwa Nancy Okware, mfasiri kwa upande wa ishara ni Lensa Odingo. Kwa heri kwa sasa.